Wadau Silimali na afisa zaka na misaada kutoka Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tulikuwa tunagawa sadaka ya nyama kwa kushirikiana na ndugu zetu wa UAE, Falme za Kiarabu hizo, na tumegawa leo takriban ni familia 1500 katika wilaya tatu: wilaya ya mjini, wilaya ya Magharibi A na wilaya ya Magharibi B. Lakini pia tuligawa kwa vituo vya mayatima kadhaa, takriban vituo vinne. Tulikuwa tuna Nama, tulikuwa tuna Assalam, tulikuwa tuna Nuarisha kutoka Uzi au Shamba, na vituo vingine viwili ambavyo kimoja kilikuwa kinatoka Parara. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ndugu zetu hawa kwa msaada huu mkubwa ambao waliotupatia. Leo hii tumeanza, tuna zoezi letu kwa uwezo wa Allah, basi kesho tunaendelea kama kawaida inshallah kwa kukamilisha idadi yetu. Angalau tulikuwa tunategemea kwamba tutagawa kwa familia takriban ni 2000 na kidogo. Kwa hiyo tunamshukuru Allah kwa kweli, na tunaomba ndugu zetu wengine ambao wenye moyo wa kutoa kwa kushirikiana nao kupitia Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, ili kwa sababu tujue ukisema ugawe mwenyewe inawezekana sisi tugawa mfano shehia, tunagawa mfano shehia ya Ole, na wewe ukagawa shehia ya Ole, na maana wanapata ni wale wale siku zote. Lakini sema tunajua leo tumegawa katika wilaya hizi tatu, lakini mara nyingine tunapogawa tena tunaendelea na wilaya nyingine ambazo hawakubahatika, kwa sababu tunajua maskini, mayatima wako wengi sana kwa Zanzibar hii na wilaya zote wamo. Kwa hiyo tusiangalie tu katika hizi wilaya tatu, tukishirikiana pamoja katika hili tutaweza kufika kwenye, tutawafikia wote wale ambao wahitaji au tutakaribia kuwamaliza. Kwa hiyo kikubwa ni mashirikiano tu baina ya taasisi nyingine, ndugu zetu wanataka kutoa, na Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, kutokana na kwamba hili ni jukumu letu kamisheni. Pengine inawezekana mtu akaja akaona ili tangazo pengine au habari kwamba tumegawa nyama na watu wao wengine hawakufikiwa. Hii mara hii ilikuwa ni kidogo. Kadri tunavyopata ndivyo tunavyogawa. Tumegawa wilaya tatu na vituo vya mayatima kadhaa kwa sababu ni uwezo wetu au tulipata mara hii ilikuwa ni kidogo. Kwa hiyo tunafanya kadri ya vile ambavyo tunavyopata.
Natoa shukurani kubwa sana kwa ujio wenu huu, balozi wa UAE kuja kutoa msaada huu. Msaada kwa kweli umefika wakati muafaka na umewafikia watoto mayatima, wazee pamoja na wengine ambao vile vile hawajiwezi. Wote umepata msaada huu ndani ya jengo lile la wazee Welezo. Kwa kweli sisi tunatoa shukurani nyingi sana kwa kutokana na hali hiyo, na Mwenyezi Mungu awajalie, awape kila la kheri, waendelee kutoa msaada huu, isiwe hapa ndo mwisho tu, waendeleze kutoa huu msaada huu. Na wito ni kwamba tunataka zaidi, wakati wengine wa vile vile wafike watusaidie katika kutoa msaada huu. Asanteni sana, tunatoa sana shukurani hizi za dhati.
Leo tumejiliwa na ujumbe huu hapa ambao ni msaada wa balozi wa UAE ulio huku Zanzibar, alishirikiana na Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Wametusaidia msaada huu si mdogo wa nyama, na tumefanikiwa kupata wazee waliomo kwenye vituo vya Welezo, na tunashukuru kwa msaada wa serikali, nao wanajitahidi kutusaidia. Kwa hivyo tunangeomba kama kuna msaada zaidi ya hapa watusaidie, maana hili walilofanya si dogo kwetu sisi. Tumefurahi na tumeridhiwa nao, na kama kuna namna nyingine tena zaidi ya hapa, tunawaombea Mungu warudi tena kwa mara nyingine, na Mungu awasaidie zaidi ya hapa inshallah taala, kwa msaada huu waliotusaidia leo.
Natoa shukurani zangu za dhati kwa UAE. Kwa kweli tumepokea msaada huu na tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia na azidi kuwatia imani, wazidi kututizama na kutuona kwa macho mawili insha Allah, na wao Mwenyezi Mungu atawajila, akipata anachokitoa hapa watakwenda kukikuta kesho mbele ya haki insha Allah.
Tunashukuru sana kwa misaada hii kuipata kwa watoto yatima na wazee wetu waliokuwepo hapa katika shehia yetu ya Welezo. Tunashukuru kwa msaada huu kutoka ubalozi wa UAE. Tunashukuru sana, asanteni sana. Mwenyezi Mungu akubarikini, mzidi kutupa misaada hii. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki sana sana sana. Kwa hayo machache tunashukuru, asanteni.
Tunaitwa Omar Hamis Omar, natokea Mwembeladu, na tunashukuru kwa msaada huu tuliopatia kutokana na balozi wa United Arab Emirates, na naomba kwa wengine watakaokuwa na uwezo watusaidie inshallah.
Tunatoa shukrani kwa taasisi ya mashirika la UAE pamoja na Kamisheni ya Wakfu Zanzibar kwa msaada wao ambao wametupatia hapa. Kwa ufupi, Jamii ni wahitaji wa misaada mbalimbali, hususan hawa watoto tulionao hapa mayatima, pamoja na wale ambao hawajiwezi katika hali za kimaisha. Kwa tunatoa shukrani, Allah wajalie kheri, awape neema na baraka kwa kile walichokitoa, Allah akipokee kama ni sadaka yao na iwe kikomboleo chao yaumul Kiyama. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba hali kama hii ni mfano wa kuigwa, jumuiya nyingine nazo ziige kitu kama hiki, kwa sababu hali za maisha tunazifahamu, hali za wahitaji wako ni wengi. Kwa hiyo shukrani tunatoa kwa jumla na tunaombea kheri kwa kila hali.
Kwa Abdulatif Hilali Mzee. Awali kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye ametujalia neema hai na uzima tukaweza kufika hapa leo kwa ajili ya kufanya moja katika jambo kubwa linalohusu mambo ya mayatima. Pili ni kumshukuru UAE kwa kuweza kutoa sadaka hizi kwa ajili ya mayatima. Ni jambo la kulishukuru sana, faraja kubwa sana kwetu sisi ambao tunasimamia watoto kwa kuweza kufika leo. Mimi kwa upande wangu sitakuwa na maneno mengi sana, isipokuwa na ziomba jumuiya nyingine ziweze kuiga mfano huu, kwa ajili mahitaji ya watoto mayatima ni kubwa sana, na kama si misaada yao sisi ambao tunasimamia shughuli hizi tunapata shida sana. Sasa kwa leo sisi ni faraja kubwa sana. Kwa hivyo vile vile tunaomba sana tena sana wale wenye uwezo kufika kwenye jumuiya na kuwasaidia watoto, malipo yao watayakuta mbele ya safari inshallah.
Mimi naitwa Huzaima Ali Hamdani, natokea kituo cha Sign Up ya watoto yatima Farara, kituo kilichobeba yatima 60. Kwa hivyo tumefika hapa leo kuja kutoa shukrani zetu za dhati kwa watu wetu hawa wanaotusaidia kila mwaka na serikali yetu kwa kutusaidia kila wakati, kila mara kwa watoto wetu hawa yatima. Kwa hivyo tunaiomba UAE na kamati yetu ya wakfu iendeleze juhudi, kwa sababu hawa ni watoto tunao mahitaji yao kila wakati, na sisi wazee wao maskini. Kwa hivyo tunaishukuru sana, na itupe misaada kila mara, isitusahau, na tunapokea alhamdulillah, sio mara ya kwanza, tunapokea sana. Kwa hivyo hatuna budi kutoa shukrani zetu za dhati, tunaishukuru sana.
Kwa jina naitwa Abubakar Juma Shaabani, mimi ni mlezi wa kituo hichi cha Salamu Orphan Center. Wallahi tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jumuiya hii ya UAE kwa kuweza kusaidia msaada huu katika taasisi yetu hii ya Salamu Orphan Center kwa kushirikiana na wakfu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya msaada huu kwa kutupatia. Tunaomba sana, tunaomba sana, tunaomba sana waweze kuwa mabalozi na watu wengine waweze kuangalia hili suala na wenyewe waweze kujitoa kwa ajili ya kuja kusaidia msaada kwa vijana wetu walioko hapa katika taasisi yetu hizi zilizopo hapa Zanzibar.
Kwa niaba ya skuli ya Annama ambayo inasimamia mayatima ambao wako pale, tunashukuru jumuiya ya UAE iliyoshirikiana na Kamisheni ya Wakfu kwa ajili ya msaada wa kitoweo kwa ajili ya watoto hawa mayatima. Hivyo tunatoa shukrani za dhati kwa niaba ya shule ya Annama, lakini pia tunaomba waendelee kuwashajisha na kuwaunga mkono mayatima kadri uwezo utakapopatikana kwa kila namna, kielimu na kiafya na kijamii kwa ujumla. Wa shukrani.